Tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kutilia mkazo zao la korosho kupitia Wizara ya Kilimo na Bodi ya Korosho. Sisi kwetu Kisarawe korosho ni dhahabu, na ndio maana unaona tumekuwa na jitihada nyingi sana na kuwa wakali kwa wale ambao wanakuwa wanaenda kinyume na utaratibu. Lakini awali yote nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, ndugu yangu Hussein Bashe, Katibu Mkuu, bodi za idara za kilimo kupitia kwa ukurugenzi na nyie bodi ya korosho kwa kazi kubwa na nzuri sana ambayo mnaifanya hususan hapa Kisarawe. Kisarawe tumeenda kuwa ni miongoni mwa wilaya ambazo ni champion kwa kilimo cha korosho, na sisi kama mlivyoona kwamba kwa mwaka huu tumevuna tani nyingi sana na watu wamelipwa vizuri. Kwa hiyo tunajiandaa kama wilaya kushirikiana na halmashauri kuhakikisha kwamba korosho ambazo tunaanza tutakapoanza msimu huu ziwe na grade A. Tukishindwa sana tuwe na grade B. Na nyie kama maafisa idara ya kilimo na maafisa kilimo kupitia bodi ya korosho mmepewa dhamana, mna ujuzi, mna utaalamu, mna afya, mmesoma, mmeelewa. Hakikisheni wakulima wanalima korosho za kupanda kwa kufuata utaratibu uliopo kulingana na msimu, mbolea, na Mheshimiwa Rais ameelekeza mbolea na mbegu zinatolewa bure. Msikubali kuingia mtego wa kuuza mazao, unaita mazao ni nini? Miche ya korosho msiuze, gawieni wakulima na gawieni zile miche kwa usawa, msimuonee mtu. Lengo la Mheshimiwa Rais ni kumnyanyua mkulima kutoka chini kumpandisha gredi ili afike kiwango ambacho anaweza kupata uchumi wa kati, ili tuboreshe maisha. Sisi Kisarawe hatuna uhaba wa kilimo, maeneo ya kulima korosho. Mmeona maeneo ni mengi, fanyeni ziara za kimkakati, tembeleni wakulima, washaurini wakulima, washaurini jinsi ya kupanda, washaurini jinsi ya kusafisha mashamba, washaurini jinsi ya kuweka mbolea, washaurini jinsi ya kuweka miche moja hadi mche mwingine ni sentimita ngapi, mita ngapi. Hiyo ndo kazi tuliyopewa. Lakini pili, ninawaomba na kuwasisitiza tena, endeleeni kuonyesha kazi zenu mnazozifanya. Hata Mheshimiwa Rais anapitia kwenye mitandao, anaangalia, anaangalia, ndo kazi mnayoifanya. Posti kwenye akaunti yako ionekane, na Mheshimiwa Rais akiona anafurahi, anajua kweli watu wangu wanafanya kazi. Na nyinyi mmepata dhamana, vijana wadogo kabisa wamemaliza, mmepewa kazi. Jitumeni sana, fanyeni kazi, umri unaruhusu, afya inaruhusu, akili mnayo, uwezo mnao, nia mnayo. Wewe umepewa viatu, umepewa simu kubwa, umepewa nguo, unapewa usafiri, shida unashindwaje? Mna pikipiki, kuna watu wanastaafu hata baiskeli hana, lakini wewe leo tu unaingia papo ofisini unapewa baiskeli, pikipiki tena ya serikali, na si wana posho za mafuta si zipo? Kwa hiyo ni kukanyaga tu. Zzz. Kwa mfano mimi hapa na gari napewa mafuta kwa mwezi mzima, mwezi unaisha mafuta sijatumia, kwa sina maana. Mimi ukinipa mafuta tu ya mwezi, tarehe 15 nimemaliza mafuta. Kwa sababu gani? Natembea kweli kweli. Wewe pita kwenye akaunti yangu uone. Yaani mimi natembea kweli kweli vijijini, na ukishaipenda ile kazi inakuwa ni kama vile yani ukiamka hujanywa chai tumbo linauma. Penda kazi yako hadi mtu akiona anasema huyu alipania kuwa DC, huyu alipania kuwa kufanya kazi bodi ya korosho,